Maandiko yanasema hata ukipewa kitu cha kufisha hakita kuzuru. Na kutamkia ya kwamba popote pale utakapopewa kitu, endapo haujajua kitu gani kilichowekwa, lakini adui alikusudia baya, hakitakuzuru. Natangaza kutokudhuriwa na aina yote ile ya ubaya kwako. Natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Wangapi wamepokea? Wangapi wanajiona kujawa nguvu? Ukitoka mahali hapa siku ya leo, najua hapo kuna mwingine kesho kuna sehemu anatakiwa aende labda kuomba jambo fulani. Ni jema tu. Kunawezekana kwenda kuomba kazi, kunawezekana kwenda kuapply jambo fulani hivi, lakini anaogopa. Anasema sijui atanisikiaje, sijui atanielewaje. Alafu mwisho wa siku najikuta umeahirisha. Mimi nakwambia hivi, kesho au ikiwezekana leo, na kuamuru nenda, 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 nenda. Hakuna kukataliwa, nenda. You don't catch me. Kuna namna ambayo wewe unaona kabisa nikienda kuomba pale kazi au kwenda kumtafuta wateja, kama vile yule mtu ana wateja wengi na mimi niende, afu mtu mwenyewe mkali yule, au amjuagi ile neno mkali, mtu mwenyewe mkali yule atanizogoa au atanijibu vibaya, na kuamuru nenda, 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 nenda. Mlango wako ndio upo hapo hapo, usiogope, usiogope hofu, nenda wewe, jifyatue akili. Wangapi wananielewa? Jifyatue akili, ng'oa fyuzi hata moja, ng'oa fyuzi moja hapo ya aibu, ya hofu. Kunawezekana. Afu sikiliza, waliofanikiwa wengi sana, wengi waliofanikiwa wapo hivi, ni wale ambao wanasema liwalo na liwe. Waliofanikiwa wengi ni wa liwalo na. Wangapi wanaelewa hiyo? Wote ambao hawajafanikiwa wanaogopa liwalo na liwe. Liwalo. Wakoma walisema hivi, tukibaki, walisema liwalo na, kwani nimekaa na njaa siku zote, nimeogopa siku zote, nimeteseka siku zote. Sasa hapa ngoja niende. Liwalo. Ukiangalia matajiri wengi ni liwalo na, walijitoa nini? Ufahamu. Kuna mmoja aliimba, ni nani yule aliimba? Liwalo na liwe. Sio aliimbaje yule mtu? Mimi namtangaza. Si ndio? Aliimba hapo akasema mimi namtangaza. Liwalo na liwe. Mimi namtangaza. Sio alikuwa anamtangaza. Ni kweli. Umeona sasa ilivyokuwa? Ilikuwa ni hivi. Yeye ana mume wake, anaona kila siku hataki kumtangaza, hataki kumtangaza. Kitendo cha kutomtangaza kuna watu wanaiba. So wanajua jimbo lipo wazi. Mmenielewa? Nyie kwa kunielewa nyie mna haraka. Kwa hiyo mtu mwingine anamwendea hivi, anaona hajatangazwa na mtu. Lakini mwingine anasema liwalo na liwe mimi namtangaza. Anasema jamani, unamuona huyu ndio shemeji yenu huyu. Huyu ndio. Anasema huyu huyu ndio shemeji.
Shemeji. Usipotangaza kuna watu waharibifu watakuja. Wangapi wananielewa? Wengi waliofanikiwa ni wale ambao wamesema liwalo na kama biashara hii, kama wanasema pana hasara, mimi ngoja nilianzishe hapa hapa. Wanaposema pana hasara, mimi nalianzishia hapa hapa. Kumbe unaweza kukuta sio kibali chao wao. Kumbe wewe ukianza una kibali hapo. Ni wakati wako. Na kutangazia wakati wako ni sasa. Wa kufanikiwa ni sasa. Wa mambo mema ni sasa. Wa kufuzu ni sasa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema liwalo na liwe. Mimi naamua kuanza. Eti naogopa kupika maandazi. Yaani naogopa kupika maandazi, naogopa kupika maandazi. Unaogopa watu? Na kuomba usiogope watu, anza. Kama ni business anza. Kama ni kazi anza. Usiogope. Usimwogope mtu. Tatizo ni moja, sisi tunaanza kuogopa watu. Maisha ni ya kwako. Changamoto ni za nani? Kama kuumia unaumia. Anza. Anza. Sema na anza katika jina la Yesu. Na anza katika jina la Yesu Kristo. Aina yote ya hofu naipiga chini. Aina yote ya hofu naipiga chini. Liwalo na wakoma walisema liwalo na mimi tu, anasema sisi tunaendea nini? Washamu. Jeshi la haijalishi wana silaha za namna gani. Wewe nenda. Wewe nenda. Wewe nenda. Haleluya, wewe nenda. Nenda kabisa, nenda kabisa, nenda kabisa. Na humu ndani kunawezekana kuna mabaka uchumi, yani tungekuwa sisi ndio makamata uchumi, mabaka uchumi wenyewe. Lakini waoga. Piga mahesabu ili eneo hili hapa, mimi ningekuwa muoga kwa mfano. Tungenunua ili hapa eneo. Mimi nilisema liwalo na liwe, nimeenda benki nimekopa mkopo. Unajua nimekopa mkopo tu wa ukweli. Nienda benki. Vup. Kasema hapa nataka nini? Mkopo. Nataka milioni kadhaa hivi. Mamilioni kadhaa hivi. Tukaandikishana pale document benki. Wakanipa mzigo wangu hapo. Na tukachanganya na hela zenu hapo, si ndio? Tukaja tukanunua hapa eneo hili. Imekuwa liwalo na liwe. Ndio maana leo wewe tumekukuta, umenikuta hapa. Hebu imagine tusingekuwa tumekopa. Afu Mungu mwema, mkopo unaelekea kuisha. Fika kwenye eneo letu. Woga. Ananifurahishaga sana nani? Lwitiko. Lwitiko bwana, huyu huyu Lwitiko mkurugenzi wa majenzi, huyu huyu ambaye mnamjua. Yaani yeye anajua ufundi seremala anaujua, ufundi kujenga matofali anajua, kupigilia singboard anajua. Hiyo maana yake imekuwa liwalo na pale insho yote itakayotokeza mbele yake yeye anayo. Tunahitaji fundi wa kupiga bati yumo. Liwalo na tuwe tuna uwezo wa kuthubutu. Kuwa na uwezo wa kuthubutu hata kufanya vitu vingi. Kuwa na uthubutu hata kufanya vitu vingi. Wewe siku zote tunauza tu duka, unauza tu maji na you fresh.
Kila siku tunauza maji na Ufresh.